Kwa majina naitwa Masudi Mwakoba, ni mtumishi wa umma kutoka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, Ofisi ya Rais. Tumekuja kwenye mbuga ya Mikumi kwa ajili ya utalii, lakini utalii ni sehemu ya kumfanya mtu a refresh mind, lakini pili ni sehemu ya kuchangia uchumi wa taifa. Tunapokuja kutembelea kwenye mbuga, maana yake ni kwamba tunalipia vile viingilio, vinasaidia sana katika kukuza uchumi wetu, lakini pili kuvutia na wageni wengine. Wanapoona sisi wenyeji tunakuja kutembelea kwenye mbuga zetu, maana yake tunawashawishi na wageni kutoka nchi mbalimbali kuja kutembelea. Hili ndio lengo kubwa la kuja kutembelea katika mbuga yetu ya Mikumi na kuwaona wanyama mbalimbali. Tuna wanyama wengi, tuna simba, tuna viboko kama hapa unavyoona hili bwawa lina viboko, kuna nyati, kuna wanyama mbalimbali ambapo watu wakija wataburudika kuwaona, lakini kuna vitu watajifunza. Wengine huwa tunaona kwenye vitabu wamechorwa, tunaona kwenye movie, tunaona kwenye nini, lakini ukija Mikumi utaona kwa uhalisia.
Naitwa Rukia Saidi Muhali, ni katibu wa Sports Club wa Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Mimi nawakaribisha wananchi kuja kutalii kwa sababu tuna miradi mbalimbali ambayo mama anaitekeleza kwa sasa. Kuna kutengeneza hospitali, mashule, mabarabara na mambo mbalimbali tofauti tofauti. Kwa hiyo nahamasisha Watanzania na wananchi kwa ujumla tuje kwenye vivutio ili tuweze kumchangia mama na kumwezesha ili aweze kufika malengo yake ambayo ameyaweka, na hasa kwenye utalii, kwa sababu tukija kwenye utalii kwa wingi tunamuunga sana mama mkono, kwa sababu amehamasisha utalii na tumemuona jinsi alivyokuwa anahamasisha kwa nchi mbalimbali tofauti. Amesafiri sana kuwekeza kwenye utalii. Na pia nawakaribisha sana kwenye ofisi yetu ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, wananchi wa ndani na nje ya nchi kuja kuwekeza, kwa sababu sisi ndio tunadili na mambo ya uwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye ofisi yetu, ambaye yeyote anahitaji kuwekeza kwa wakati wake aje kwenye ofisi yetu ili tuweze kuelewana, tuweze kumpatia miongozo ya kuweza kuwekeza.
Kwa jina naitwa Hamza Kombo, natokea Tume ya Mipango ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji. Lengo kubwa la kuja hapa, kwanza tupo katika mashindano ya Shimiwi ambayo yameanza tarehe 20 yanaendelea mpaka tarehe 4 mwezi wa 10, na leo ni siku ya kufanya utalii wa ndani kwa watumishi wote ambao wanashiriki katika hii michezo ya Shimiwi. Miongoni mwa utalii wa ndani ni kwamba kuweza kumwendeleza mama katika ile safari yake la Royal Tour. Utalii wa ndani inatusaidia sisi kwanza kuwafahamu aina mbalimbali ya vivutio vilivyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu ukiangalia kimfano hapa tulipo katika hii mbuga ya Mikumi ni katika mbuga nane, hifadhi nane za taifa kwa ukubwa. Na kiingilio kwa wale waliokuwa wanadhania kwamba labda ni kiasi kikubwa sana, hapana. Wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kiingilio chao ni kimoja, akizidi shilingi 500 kwa mtu mmoja, na hata swala la chakula ndani ya hifadhi ni shilingi 20,000.
Asante. Kwa majina naitwa Athmani Mkandika, natokea Kituo cha Uwekezaji Tanzania, lakini tuko hapa kwa niaba ya timu ya Wizara, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, ambao tumekuja kwenye mashindano ya Shimiwi ambayo iko hapa Morogoro kitaifa. Mbali na kufanya tour ambayo tuko nayo leo hapa Mikumi, tunawahamasisha Watanzania pamoja na wageni kutoka nje waje kuwekeza katika maeneo haya yetu ya ajili ya utalii, hususani kwa upande wa hoteli pamoja na camping, ukizingatia kuwa tuna uhaba wa maeneo ya malazi na hii pia itafungua fursa kwa Watanzania au wageni kutoka nje ambao watakuwa wanawekeza maeneo ya camping au maeneo ambayo yapo karibu na mbuga hizi kwa ajili ya malazi. Asante sana.
Majina yangu ni Afisa Uhifadhi Mkuu David Kadomo. Niko hapa kumwakilisha mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Kamishna Msaidizi Augustine Masesa ambaye angetamani kuwepo na sisi leo, lakini kwa sababu ya majukumu mbalimbali hajaweza kuwepo. Pekee kabisa imekuwa leo ni siku nzuri sana ya kipekee ambapo tumepokea kundi kubwa la Watanzania watumishi wa umma waliokuwa katika mashindano ya Shimiwi ambayo yalifanyikia mjini Morogoro. Kwa kweli imekuwa ni siku nzuri sana. Kwa leo pekee tumepokea watalii wa Kitanzania wapatao 733. Kwa kweli ni ugeni mkubwa sana. Imekuwa ni siku nzuri sana. Pekee kabisa tunashukuru sana uongozi wa michezo ambao ulikuwa unaratibu michezo hii ambayo imemalizika sasa hivi. Lakini tushukuru pia viongozi wengine wote na kutoka taasisi mbalimbali walioona ni vema wasiondoke katika mji wa Morogoro kabla hawajaweza kutembelea hifadhi yetu pendwa kabisa ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ni hifadhi ya kipekee na iko ni miongoni mwa hifadhi ya taifa 21 zinazosimamiwa na Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, na iko kwenye kanda ya Mashariki, ambapo kanda ya Mashariki tunazo hifadhi ya taifa 4, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, hifadhi ya taifa ya Milima ya Udzungwa, lakini pia na hifadhi ya taifa ya Saadani. Ukiwa katika hifadhi ya Mikumi ni rahisi pia kuweza kutembelea hizi hifadhi zingine za jirani, kwa maana hifadhi ya Milima ya Udzungwa, lakini pia unaweza kaenda hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Kipekee kabisa tunawakaribisha Watanzania na watu wengine mbalimbali wenye uhitaji wa kuja kutembelea hifadhi yetu waweze kufanya hivyo. Hifadhi yetu inafikika kiurahisi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.